Bahati nzuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikiri kwamba Profesa Mkumbo ni mwalimu wangu. Kwa hiyo pamoja na kuandaa kilichoandaliwa na mwalimu wako, na hasa alinifundisha katika eneo hilo hilo la watu umaskini pamoja na siasa na namna ya kuwaondoa watu katika umaskini. Hili somo ni kwamba profesa alitunifundisha na mimi nafanyia kazi. Sasa siwezi kudauti chochote hapo kuhusiana na mwalimu, nataka kumkumbusha tu mwalimu wangu kwamba katika hili na kuna maeneo ambayo ameyasahau hasa ya wananchi maskini walioko vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kutengeneza furaha ya wananchi wa Tanzania ni kwamba lazima uangalie wananchi maskini walioko vijijini, hali zao na watatoka vipi katika zile hali. Kwa hiyo katika mpango wako Mheshimiwa Profesa, katika jambo hili kule vijijini maisha magumu sana na maisha yao ya kila siku, pamoja na waziri wa fedha, bahati nzuri wote nyinyi watoto wa maskini na mmefika katika hatua hii, mnajua kilichoko kule kijijini, hususan kwa mfano jimbo la Iramba. Mnajua kabisa kwamba magulio ni sehemu kubwa sana ya maisha ya wananchi kwa kila siku. Liangalieni gulio labda la Shelui, liangalieni gulio la Ndago. Haya ni magulio tunawapeni mfano wake yalivyo. Lakini angalieni gulio la Kinampanda. Wananchi wanategemea kabisa maisha yao na kuhudumia familia zao kutokana na gulio. Kwa hiyo gulioni wanakwenda kuuza na gulioni wanakwenda kununua vyakula kwa kutumia. Watatunza vyakula vyao mpaka gulio jingine tena, labda Jumamosi au Ijumaa. Sasa katika mpango wenu wa maendeleo sijaona kabisa kwamba hao wananchi wa hali hiyo mnawasaidia namna gani, kwa sababu kule ndiko ziliko biashara ndogo ndogo zinazowafanya wananchi sasa waweze kutoka katika umaskini, na wanapata pato lao la wiki na pato la mwezi linategemewa kutokana na magulio. Hali ya magulio nchini sio nzuri. Magulio yetu hayana vyoo, magulio yetu hayana mabanda ya kujikinga hata mvua zinanyesha, watu wanafanya biashara zao. Lakini katika haya magulio kuna minada. Minada iko mikubwa kwenye nchi hii, ukitembea kila mkoa, kila wilaya, minada hii ipo. Lakini kwenye hiyo minada na yenyewe pia haijawekwa kwenye mpango. Tunazo mizani. Alituahidi hapa Ulega, Waziri Ulega, kwamba atagawa mizani katika halmashauri ili ziweze kuwekwa katika minada yetu. Watu wanafuga ng'ombe zao, wanafuga mbuzi wao, wanakaa nao kwa muda mrefu, miaka mitatu, lakini anakwenda sokoni, anakwenda kupunjwa. Na bei za nyama sasa hivi zinaanzia shilingi 10,000 kwa kilo, lakini mfugaji amekaa na ng'ombe wake anakwenda kumuuza kwa gharama ya chini. Lakini zikiwepo mizani, ana uwezo wa kumpitisha kwenye mizani na akajua hali aliyonayo. Hili halijawekwa kwenye mpango. Sasa tunakuomba sana Profesa, hili jambo utusaidie sana kuliingiza, kuangalia magulio yetu na wananchi watapataje mitaji ili kuweza kujiondoa katika umaskini.